Watu wapatao 10 wamefariki kutokana na moto wa nyika unaendelea kuteketeza mji wa Los Angeles katika jimbo la Carlifonia nchini Marekani. Taarifa ya mchunguzi wa kiafya wa jimbo hilo imesema miili yote inasubiri kutambuliwa kisheria na ndugu zao. Mapema jana, Rais Joe Biden alisema kuwa moto huo unaowaka katika eneo la Greater Los Angeles ulikuwa mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika historia ya jimbo hilo la magharibi mwa Marekani. Biden amesema watu 360,000 wameondolewa na mpaka kufikia sasa chanzo cha moto huo bado hakijajulikana. Kulingana na mkuu wa kikosi cha zimamoto cha Los Angeles, Christine Crowley, zaidi ya nyumba 5,300 zimeharibiwa katika kitongoji cha Pacific Palisades peke yake tangu siku ya Jumanne. Aidha, takriban majengo 4,000 hadi 5,000 yameungua au kuteketea kabisa katika eneo la Easton Fire karibu na Pasadena.